Anahusika na vifaa ni nani? Mtu wa manunuzi yupo? Alikuwepo Makongo jana, hakuwepo juzi, sikumuona kwenye ziara. Si nipo hapa, yupo? Alikuwepo wapi? Yuko wapi sasa? Mkutano si upo hapa? Mpigie simu. Naomba mumpigie simu.
Tuna kazi tunaangalia huko sasa, tunarekodi nini? Atufanye hivi. Nataka maji, nataka maji, unataka uangalie mtu.
Basi wala usipate tabu. Yeye fahamu ziara kwamba tunafanya hapa. Sana fahamu. Basi mimi nitajua cha kufanya. Huu ni uzembe. Na ndio maana kuna wengine niliwachukulia hatua pale pale, kwa sababu tulianza na katibu mkuu anafanya ziara siku mbili watu hawajahudhuria ziara yake. Na sio jambo labda tunaona ni la kawaida. Kuna watu ambao watafanya hujuma kwa makusudi. Basi tutakutana, tutajua cha kufanya. Lakini Helen,
Halo mkuu.
habari yako?
Nzuri mheshimiwa.
Wewe unafahamu sisi tupo kwenye ziara?
Ndiyo bosi, nafahamu.
Uko wapi?
Niliitwa Mwananyamala, kuna barua aliniambia nichukue, ndo nikatoka kwenda nakuja mkuu.
Jana ulikuwa wapi? Jana ulikuwa wapi?
Nilikuwepo mkuu.
Ulikuwa wapi?
Niliita Mwananyamala.
Jana uliitwa Mwananyamala, leo uliitwa Mwananyamala.
Hapana. Jana niliitwa kwa kule kwenye kikao
Kikao gani?
pale kwa mkuu kwa Msakiula. Nilikuwa nimeenda kumkabidhi.
Mimi ziara, si ninafanya ziara.
Ndiyo mkuu.
Unatakiwa uwepo wapi?
Kwenye ziara mkuu.
Nani anatakiwa atoe majibu?
Ni mimi mkuu.
Nini maana yake? Unatoa ruksa, ulitoa udhuru yoyote?
Nilifika hapa asubuhi nikawa nimeomba
Nasema kuna udhuru yoyote uliotoa? Na kama ulitoa umemwambia nani?
niliomba kwanza barua.
Nasema kuna udhuru yoyote umetoa? Mimi si nipo kwenye ziara na unajua na unatakiwa utoe majibu wewe yanayokuhusu wewe. Swali langu moja tu.
Ndiyo mkuu.
Unafahamu watu wamelipia maji lakini hawajaunganishiwa maji?
Ndiyo mkuu, nafahamu.
Kwa nini vifaa hamjanunua? Na watu ilhali wameshanunua, wamelipia.
Ni kweli mkuu, vifaa tumesha oda vifaa vya kutosha karibia vya milioni karibia bilioni 3. Listi ipo tayari na tuna framework contract na supply pipe industry. Na ninavyoongea hivi delivery zinaendelea. Tumefanya naye kikao na asubuhi nimeongea naye, nimemtumia list ya vifaa tunavyotaka na production inaendelea.
Nani anatakiwa atoe maelezo ilhali wewe haupo?
Ninavyoongea hivi ni mimi mkuu. Nimefuatilia vifaa.
Nataka niwaambie DAWASA, kama mnataka kufanya kazi tufanye. Kama hamtaki kufanya kazi, mimi siwezi kuentertain upumbavu. Nataka niwaambie, mtu wa manunuzi tunabidi tutakapomaliza ziara jioni tutakutana. Hatuwezi kila sehemu mnapokwenda maunganisho maunganisho.
Watu zaidi ya 30,000 wameomba kuunganishiwa maji, hakuna maunganisho. Haiwezekani. Kila mmoja atabeba msalaba wake. Kila mmoja atabeba msalaba wake mwenyewe. Na katibu mkuu, nakuombe sana, kila sehemu ambapo tutaona kuna udhaifu lazima tutachukua hatua. Hapa tutachukua hatua, wala msijali wazazi wangu. Mungu awabariki sana. Eneo lingine hapa amezungumza mzee shina namba 7, unamfahamu?
Ndio mkuu, nawafahamu.
Umechukua hatua gani?
Katika mradi tulikuwa tuna mradi wa 2B2F ambao ulianzia Bagamoyo mpaka Makongo. Katika eneo ambalo tulikuwa tumelimalizia kwa eneo la Makongo ni kwenye kata ya Goba. Kwa hiyo maeneo mengi mkandarasi alikuwa amemaliza zile kilometers ambazo ameingia mkataba. Kwa hiyo katika haya maeneo yote ambayo bado alikuwa hajafanyiwa kazi, mimi pamoja na timu ya engineer tulipita tukafanya survey, tukaandika BOQ, tukazipeleka kwa ajili ya budget
Wapi umepeleka?
makao makuu.
Sasa nataka niwaambie, nilitoka kuyazungumza haya ofisini makao makuu. Jitahidi kushuka chini na kutatua hizi changamoto. Mkiweka gap na hawa watu huku chini mikoani, mtakuja kuwaingiza kwenye matatizo. Huyu ameshatimiza wajibu wake, kwa nini sasa hakuna utekelezaji? Huyu amekusha na umetuma lini?
Nilituma mwaka wa fedha uliopita.
Sasa tangu mwaka wa fedha uliopita mpaka sasa, kama mgonjwa hajafa, siwezekani, hatuwezi kwenda hivi. Ndio maana nimewaomba mje huku muone hali halisi. Huwezi ukakaa gorofani kwenye kiyoyozi unasema tu mambo mazuri, wakati huku kuna changamoto za namna hiyo. Haiwezekani ndugu zangu. Takupa mfano. Kwa mfano, labda mwananchi amepita huku chini, ameona changamoto, anatoaje taarifa na nyie mkaipata?
Ndio. Tuna sehemu mbalimbali za kutoa taarifa mkuu.
Lipi taarifa?
Kwanza kwa serikali ya mtaa, pili tuna groups za WhatsApp na pia tuna ofisi ambayo tunatoa huduma kwa wateja mkuu.
Mtu ambaye asikuwa na WhatsApp,
Anakuja ofisini au kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
ukiwa mbali ofisini, anatakiwa apige namba ya kutoa huduma, mnayo ipi?
Ndio mkuu. 0736 602 601.
Namba ya huduma kwa wateja ni ngapi? We mtu wa komesha, namba ya huduma kwa wateja ni ipi? Uifahamu? Eh? Nafahamu, unaifahamu, si mtajie. Namba kwa mteja ni ipi? Huduma kwa wateja Lita, uifahamu? Uifahamu vipi sasa wewe namba yako unafanya kazi kila siku? Acheni masiala. Namba huduma kwa wateja ni ipi? Piga hapo katibu mkuu. 08 08 08 00.
0064.
Karibu DAWASA, kituo cha huduma kwa wateja. Kwa kuboresha huduma zetu, simu zote zinarekodiwa.
Ongea na Ruchi, ongea na nani?
Naongea na Abdalla Saidi. Habari yako?
Salama, unapiga simu kutoka wapi?
Mimi napiga simu kutoka Goba.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Haya, tuna changamoto kwamba nimeomba kuunganishiwa maji kwa muda mrefu sana, lakini mpaka sasa sijaunganishiwa.
Ndio, ndio,
Sababu ni nini?
ndio. Naomba unaitwa nani jina unaombea huduma?
Abdalla Saidi.
Abdalla Saidi.
Naam.
Umeombea kituo gani?
Goba, nipo Goba, Kibururu.
Ulienda kituo gani? Cha Mivumoni au cha Makongo?
Makongo.
Umeshafanya malipo yoyote?
Nimekushalipa tayari
Umelipa lini?
na mwezi wa 4 sasa.
Na ukijaribu kuwasiliana nao wanasema,
Ndio hivyo mpaka sasa, leo, kesho, kesho kutwa sijaunganishiwa bado.
yaani wanakuwa wanakuambia hamna vifaa au ni nini?
Ndio hivyo wanasema vifaa hakuna sasa, ndio maana tumepiga huku tujue.
Mwezi wa 4. Mteja, tunaomba radhi kwa hilo. Naomba tupokee taarifa yako tuifikishe sehemu husika.
Haya, asante sana.
Karibu, pole kwa usumbufu.
Haya, pigieni makofi mengi sana. Najua kuna watu hapo pigieni makofi mengi sana. Pigieni makofi mengi sana.